Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'du, tuko katika kuelezea athari ya zaka katika afia au siha au kutengeza nafsi ya fard na mujtama. Mwanzo ni kuelewa, jana tulielezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maumbile ya mwanadamu kupenda mali. Haya ni maumbile. Mtu akionekana apenda pesa usishangae. Innal insana lihubbil khairi la shadid. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, mpaka mwisho. Mametajwa nisai, lakini kisha mali yametajwa. Kwa hiyo ni maumbile, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, kwamba wewe mwanadamu utapenda mali. Lakini kuna vitu mapenzi yawe ala wifqi almanhaj alqawim, kwa mpangilio ambao kwamba watakiwa, kwa namna tafuta pesa kwa ndia gani? Kwa ndia ya halali. Kwa ndia gani? Kwa ndia inayofaa. Kwa ndia gani? Kwa ndia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka wewe utafute pesa kwa ndia kama hiyo. Wa ila utakuwa wewe utafuta pesa na haitowezekana uzipate kwa ndia utakayo wewe, lazima ila uibe, unyang'anye, upokonye, udanganye, utapeli. Tutakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka katika mpangilio wake kwamba lazima maadamu amesema sisi tupende pesa na tuzifanye bidii tuzipate kwa ndia yoyote, la. Na insha Allahu Taala tutakuja kuelezea darasa uhalali na uharamu katika chumo. Hii itakuwa ni mada yake kamili. Tumo unalolituma wewe, uhalali wake na uharamu wake. Hii tutaelezea mada kamili, uhalali na uharamu katika kutuma zile tunazozituma. Manake kuna vitu vingi watu wana ndia hii haina neno, hii haina neno, kwamba khalas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atlaqa al-inana, ametupa freedom katika kutuma. Tuma ndia yoyote, maadamu nkutuma tuma tu wewe. Kuna tumo lingine halifai, kuna tumo lingine la haramu, kuna tumo lingine ni baya. Sasa hakuna matamanio yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatia kwa mwanadamu, ila utakuta kuna mkondo ameweka mkondo, kuna ile canal, ndio mnaita canal, Canal Suez, mnaita Canal Suez, sio canal? Si ni yule ndio mkondo canal, sehemu ndogo ya maji ya kupita, mnaitaje? Canal inaitwa, sio? He, hakuna hata mmoja elewao. Channel, haya channel sisi huita mkondo. Sasa hakuna matamanio yoyote Mungu aliyoyaweka, ila kuna channel ambayo kwamba ameiweka channel yenyewe ni sahihi ya kuweza kukufikishia kuyafanya yale matamanio. Pesa ameweka ni ndia gani za halali kuzipatia, Matamanio ya zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, umetiwa matamanio ya kutamani wewe mwanamke, amekwambia nenda kaoe. Sasa ni mwanadamu hukosea kupitia ile ndia kwenda kuyafikia matamanio kwa ndia aliyoipanga yeye nani? Yeye ndo alotuweka yale matamaniwa, lakini hakutuata na matamaniwa tukawa hatujielewi, sijui mfanye nini, sijui. Amekutolea na ndia ya njia namna ya kufanyia. Ukiwa na mali akakwambia mimi nina mali nataka nayo tumia tu, akakwambia inna Allaha la yuhibbul musrifin wala tubadhir tabdhira, usibadhiri mali yako tu. Ukasema, ukasimama juu ya forodha pale ukatukua shilingi 100 ukazikatakata wazitupa. Nini nzangu? La, haitaki. Nini wataka kutumiza shahawa zako? La, wataka kukamilisha shahawa zako katika kutoa, umeambiwa toa katika fi sabilillah, toa katika kusaidia watu, toa katika. Kwa hiyo hakuna matamaniwa ila Mwenyezi Mungu ameyapa channel ambayo kwamba ni sahihi ya kuweza kuyafikisha yale matamanio yake kwa njia ambayo kwamba haina matatizo. Na subhanallah, angalia, hakuna alopata maradhi au tatizo la kiafya katika kutumia mfumo aliopanga Mwenyezi Mungu. Wewe angalia, kulipokuwa hakuna zinaa, kulikuwa hakuna maradhi. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakutoenea maradhi, hakutoenea zinaa kwa watu mpaka waifanye wazi wazi, kwa watu piga na makisi barabarani, ila Mwenyezi Mungu atawatumia maradhi lam takun fi aslafihim, maradhi hayo yalikuwa hakuna. Lakini maradhi yale tendo linaopatisha ni tendo lile lile la huyo anaofanya na mkewe. Kwa nini huku asipate huku apate? Kwa sababu huku kumekatazwa, huku kumeruhusiwa. Hakuna jambo aloliruhusu Mwenyezi Mungu likawa ndani yake kuna madhara ya kiafya. Hakuna. Hakuna ati saumu waje wagundue kwamba haya maradhi yote ni kwa ajili ya Ramadhani, haiwezekani. Bal watakuta kwamba maradhi mengi ni kwa ajili ya kula. Haiwezekani kwamba mtu amerukwa na akili kwa ajili ya kutoa sadaka, bali utakuta mtu amerukwa na akili kwa ajili ya ubakhili, umekuwa bakhili. Sasa ule bakhili Mungu amejalia kila bakhili huwa ni shahihi, yani ni mtu unapupa, hataki chake kitoke kabisa, mtu bakhili. Hey, hata waelezea kisa kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja bakhili sana sana, alikifanya kazi sokoni. Ilikuwa bakhili huu bwana sana. Sasa alikiuza mboga, tamata, vitunguu. Siku hiyo amekuya kwa mtu kununua, ile senti kutaka kuitia mfukoni, ikaanguka ile shilingi. Pale kuna mianda maji ile mikubwa, lakini kuna ile majiwe ya yenye tundu tundu, papa ikaingia tini. Ile kuifuatilia ile bu ikazama tini. Ile kuanguka tu ule bwana pressure zikampanda, akashikwa na kisunzi akaanguka. Umeona senti ameikosa, ataipata vipi mpaka kuzengewe wale wenye madude kutoa hii mambo ya kesho tena. Yani leo mimi nitakwenda bila shilingi, haiwezekani. Bob jamaa miskini, miskini ampotola nafahamu. Jamaa wakachukua kitunguu akakata, wakamnukisha, akiinuka akishtuka tuuliza mumenifanya nini? Akaambia tumechukua kitunguu. Wapi? Hapa. Po, akaanguka tena. Maana ona kitunguu chake mwenyewe sasa hasara tena hiyo, shilingi imekwenda na kitunguu. Maana afadhali muniate mimi nifilie mbali, lakini msini. Bakhili na pupa ni vitu venda pamoja. Ukimwona mtu bakhili huyo na anapupa, hataki akose yeye, yeye ataka apate na kukosa hataki. Sasa haiwezekani mtu awe karimu kisha awe na maradhi ya kisaikolojia, kiakili katika financial, haiwezekani. Apendao kusaidia siku zote utamkuta ana rahatul bal, makini, hana stress, hana yoyote. Apendao kusaidia kama kusaidia, Sio apendao kujionesha kuwa yua. Hivi vitu viwili tofauti. Kuna mtu apenda kujionesha kuwa yeye yuwasaidia, huyu ni tofauti. Huyu aweza apate natija na aweza asipatikane. Lakini yule anayesaidia kwamba kusaidia ni jambo zuri, akafanya kwamba yeye wafanya ni kusaidia, hafanyi kwa yeye ajulikane kuwa apenda kusaidia. Mara nyingi watu hawa ndio utawaona wewe utastaajabu kwamba kila ukimwona mwambie bwana una miaka mingapi? Akwambia nina 60. Ah, mbona kijana wewe, mimi naona bado babu kweli kweli. Mtu haamini ukimwambia una. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinachozeesha mwili kama stress. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu wenye kutoa, akaambiwa wale wenye kutoa mali yao siri au kwa dhahiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea mwanzo malipo yao, ajruhum inda rabbihim. Kisha Mungu akasema wala khawfun alaihim, kisha akasema wala hum yahzanun. Hawana huzni, huwapati wana huzni, wana masikitiko. Huzni ndio hizo stress, huwapati. Ukitaka wewe uwe ni mtu stress free, si ndio mnaita stress free, saidia, toa toa. Sasa iwe wewe poka poka, wewe na lazima. Hata nakumbuka bwana mmoja siku moja aliuliza, waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawma alqiyamati. Akasema mbona hawa matajiri sioni na dhiki? Akamwambia wewe ulitukuzie dhiki, dhiki umetukua kwamba dhiki ya maisha. Dhiki ya maisha yani ni mtu hana nyumba nzuri ndio ukatukua. Dhiki ni kwa wewe una kila aina kizuri lakini huna raha nacho. Na wallahi ni matajiri wengi gari lake mwenyewe melitia tinted hucha kuonekana, si kwamba basi hucha si akauawa hana raha nalo, akitoka nalo balaa sije nikapokonywa. Nyumba ni ile ile yake, meitia waya za spaki, meweka mlinzi, meandika mbwa kali. Sasa wewe walinzi wote ukulinda wewe na ya Rabbi salama isipige shoti na kuadhiniwe hatosikia, lakini ukipiga shoti manake muadhini ni alama ya imani. Ah, si haba asubuhi imetoka. Manake wale matajiri hupenda alfajiri kwa sababu majambazi ndo basi hawaingii tena. Sikuwa upenda alfajiri kwa ajili ni alfajiri. Hamu usiku ni hamu tupu. Na wewe angalia mitaa ya kitajiri na mitaa yetu ya kimaskini. Mitaa yetu hakuna hata mlinzi, lakini mitaa yao kuna kila aina security alarm, sijui spaki, mzitaje zile ndio hizo za spaki. Haya, mbwa kali iko, pengine hakuna hata paka ndani, kumeandikwa tu mbwa kali. Basi tu watu watishane. Penda kutoa, ukipenda kutoa, Mungu ametukua ahadi, la khaufun alaihim, huna ukiogopacho. Kwa nini huogopi? Kwa sababu hakuna liwezalo kuwa lolote la kuwa ila baada ya kalamu ya nani? Kwani waliokuwa na security hawaingiliwi? Ha? Tena vingine hao security ndio wakapanga njama za kufanya nini? Za kuingiliwa. Hatuyaona wangapi ukasikia security yake ndio ilompangia. Na siku hizi kuna na maradhi ya CCTV hayo. Utamwona wengine wameziweka zikopo tu hata hazionyeshi, lakini muhimu aweke kuna CCTV nyingi huku tena hizi zile za wireless, kumbe hakuna hata kimwa, ni domi tu, hakuna hata mwa ifanyao kazi, ni yotisha toto. La haula. Akhi, Mwenyezi Mungu ametuwekea ndia mzuri mzuri, njia ambazo kwamba hazina matatizo, njia ambazo kwamba ni za uhakika, lakini wenye kuamini wa wapi? Wenye kuamini wa wapi? Hii ni Mwenyezi Mungu asema wazi, kutoa. Mmoja katika fadhila zake ni kwamba la khaufun alaihim, mbili wala hum yahzanun. Lakini kwa nini tuhuzunike? Kwa nini tuwe waoga? Kwani sisi hatuna Mola ambaye kwamba ana uweza wa kukuprotect na kila kitu? Kwa nini usiwe na uwezo wa kuweza kumtegemea? Wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, khalas basi hataki tena. Mungu yeye sasa atakuhifadhi, hakuna tena mambo ya kulindwa lindwa, tegemea yeye tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba, basi yule akamwambia ndio ya Rasulullah.
Sitokulinda tena, lakini nitakaa hapa, ukihitaji kitu uwe mimi mwenye kunituma. Basi mi raha yangu, we ukihitaji kitu, hey, niletea na mimi maji ya kunywa, hey, nitilia na mimi maji choni, hey, nifanyie na mimi kadhaa. Ingawa Mtume haiti hey, Mtume alikuwa haiti hey. Mtume alikimuita mtu kwa jina lake na jina la babake. Mtume hakuna cha hey wala haye, ila mwanamke aweza kumuita nyumbani haye, ili watu nje wasisikie jina la mkeo. Sio watu wengine mpa mke wake mmoja kwa moja muite jina lake nini? Mwanamke atakastiriwe hata jina. Ndio ukasikia zamani mpaka wengine humuita mamake pia haye, kwa sababu amemsikia baba kila siku humuita mke wake haye. Lakini usishangae ukisikia kijana kitoto humuita mamake kwa jina lake. Mmoja hana adabu, ima yeye mwenyewe mama au mbaba. Wewe utamuita yeye mke wako mbea watoto kwa jina lake, muheshimu na wale watoto wapate kumuheshimu. Lakini wewe kumuita kwa jina lake na wale watoto ndio utasikia pale kumuita fulani he. Lakini wewe ukiwa muita mamake fulani, na yeye pia atamuita hivyo hivyo mamake fulani, hata hamuiti mamangu, kwa vile ameweza kufanya nini? Kusikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoshewa security baada ya kuwa mwenye sasa ameona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukamilisha imani kwa watu wawe uaminifu wao ni juu yangu, khalas. Kwanza huyo Muhammad hafai kulindwa. Na nyinyi wengine mkitaka ulinzi ndoni kwangu mimi. Kuna mambo mimi nimeweka, haya mambo ni ya nini? Ni ya kukufanya wewe ufanye nini? Usiwe na hofu. Kuna mambo ukiyafanya wewe huwezi kuwa na hofu. Moja ni hili, kumsaidia mwenzako. Kadhalika hakuna kitu kibaya kibaya kama kufuata matamanio yako. Haitakiwi, ila yakiwa yale matamanio yamekuja ala wifqi huda Allah, kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika usione kwamba lolote litakalo kukupata wewe ima ni utukufu au ni matatizo. La, Mwenyezi Mungu aweza kukupa mazuri ikawa ni mtihani ndani yake, na Mwenyezi Mungu akakupa mabaya kwa mtazamo wako ikawa ni daraja ndani yake. Lakini mwanadamu, tabia ya mwanadamu akipata mazuri, amma linsanu idha akrama, fa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Hii ndio kaida mwanadamu. Mwanadamu mambo yakienda mazuri, nena Mungu siku hizi alhamdulillah, namshukuru Mola wangu alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri, Mungu anipenda siku hizi sihaba. Lakini wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana, sijui mmemfanya nini Mungu, sijui kuna ukorofi gani, sijui yani kukianda matatizo yeye hunena Mungu hampendi. Je, ni kweli mambo kunyoka ni alama ya kupendwa na mambo kuingia nini? Mitihani kona kona ni alama ya kutukiwa? Mwenyezi Mungu asema kalla, sivyo hivyo mnavyofikiria nyinyi, sivyo, sivyo, haiko namna hiyo. Kwa nini? Sababu haya mali si alama ya neema na si alama ya nikma. Itategemea mali mujarradi kama mali si alama ya neema, lakini itategemea umeyatuma kwa njia gani. Ukiyatuma kwa njia ya halali ni neema Mwenyezi Mungu ametaka kuneemesha nayo, utume kwa halali. Ukiyatuma kwa njia ya mbaya ni mtihani, hayo hayo mali kwako ni balaa, kwako ni mtihani. Kwa hiyo usiangalie kuwa mimi kazi yangu yenda, lakini angalia ndia utumiao kazi yako ende ni ndia gani. Ukanena alhamdulillah, Mungu ameninyoshea mambo yangu, sasa mambo yamenyoka mnyosho mmoya. Yani chembecho sisi watu wamu hushuka ya homo, kama huyu ya homo tabidi siku moja ndo katembea amu.
Uone kushuka ya homoni hiye. Sasa kuna watu mambo wakiyaona yamenyoka, yani yenda moja kwa moja, ye moja kwa moja halas, hujikatia kwa Mola wake kwamba alhamdulillah, we mimi nilikuwa namna hii, si haba wallahi, kurudi kwangu kwa Mwenyezi Mungu. Ati yeye kwamba huswali, lakini dili hula madili ya haramu, madamu huswali alhamdulillah. Wallahi, angalia ukishikana na swala, Mungu kunyoshea mambo, Mungu kunyoshea kwa haramu. We mwenyewe angalia namna unavyotuma zile pesa. Upewa pesa waganyie watu ukazitia kona, upewa pesa uwape wenzako ukawapa kidogo, umepewa nyumba za Mungu zisimamie, mzifinyia kwa huku. Alafu yahi, tumo lako ndo litakuhadidia wewe uko ni akraman au ni ahanan. Wallahi, yule aliyokuwa akipata 1000 sasa yuwapata 50, lakini 1000 alikiipata kwa ndia za haramu, 50 yuwapata kwa ndia ya halali. Huyu ni astahiki kusema Rabbi akraman. Hakuna kutukuzwa, utukufu wa kweli ambao kwamba wewe umetukuzwa na Mola wako ni kukuafikia usitume ila cha halali, na hakuna udhalilifu yula udhalilifu kama Mwenyezi Mungu kukusahilishia wewe tumo la haramu. Wallahi, anayetuma haramu ni dhalili kwa Mungu, na yule ambaye kwamba yuwapata 50 ya halali, huyu ni karimu kwa Mungu, kwa sababu hakuna linalotukuza nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu kama taa ya Mwenyezi Mungu, na hakuna linaloishukisha nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu cheo kama maasi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kujipima wewe katika kile unachokipata mwanzo, jipime wakipata kwa njia gani kwanza. Na ya subhanallah, hakuna anayetuma haramu Mwenyezi Mungu akamwafikia kufanya halali ya kisawa sawa. Mbona wengine henda hija? Henda hija kwa njia gani? Kwani kila henda hija amekwenda? Kwani kila henda? Sijakwambia usihukumu wendani wako akasema hawa ndio wale waliosema ustadhi hawakwenda hija wamekwenda tua. Sijakwambia. Lakini mimi nasema mimi na wewe ile shilingi tuipatao, manake madarasa yetu madarasa ya maskini, matajiri hawaendi madarasani, hawana time ya darasa. Na ukimwona tajiri mkona darasani, basi una haja ya dua kwa shekhe. Makontena amebaki huko bado. Shukuru jamanini, wallahi kuna neema nyingine za kukosesha kheri. Angalia wewe hali hii, waweza kusikiliza darasa, waweza kukaa msikitini, huna stresi. Mwendani wako ule alokukodisha halali, simu ikivibrate tu sijui tena hoko, haya bismillah, kunani tena, GSR imeanguka, sijui GSR imeanguka nini, sijui mzigo umeshikwa na nundu. Sasa wewe umempeka ng'ombe ana nundu, alikuwa anataka asionekane nundu. Umeona wewe, lakini alhamdulillah bukhair wa 50 fi qararin makin. Shika mswafu wako ukitaka soma makini, usikize darasa, ukimaliza una darasa lingine saa 10 nenda. Mwendani wako hana nafasi ya mali yamemtawala kwenye akili yake na hawezi yani kuipumbaza kusema a mimi bwana nitaandama mali mpaka lini? Wakati gani mimi nitauweka huu wakati wa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo wewe, kitu cha kwanza mwanadamu, ndugu yangu, angalia unachotuma, umekituma kwa njia gani? Ukiwa umeituma ile shilingi kwa halali, wallahi wewe sema vipi? Rabbi akraman. Na ikiwa ile dili ulioipata wewe uliotengeza mamilioni ya senti ni kwa njia haramu, sema Rabbi ahana. Hii ni ya kwanza. Pili, sasa hapa ndipo pa muhimu, kuspend. Kuspend. Si umepata? Sasa kuna na kufanya nini? Kutoa. Uwasaidia nini? Kuna watu hawajui kusaidia jambo la kheri. Makosa si yao, hawana makosa. Sababu Walakin kariha Allahu bi'athahum, Mungu hataki asaidiwe kheri na pesa zisokuwa za kheri. Mungu hataki. We angalia binadamu tu, walillahi almathalul a'la. Binadamu mwenye ghera, tuate hawa watu wa kikwetu, yeye utamtukana mtu, kesho akipewa senti hurudi akamsifu, atikisha na ghera wewe. Usimwamini, usimwamini dhul wajhaini. Mtu leo amekufanya nini, akikusifu mwambie sawa, sifu, lakini mimi kwangu samahani, utabaki huko. Manake hati yeye huidai ameona ukweli wala hakuona lolote ukweli, kwani kuna wahi umeshuka? Senti tu zimebadilika, senti tu ukafanya huyu sasa hivi hafai, na kesho senti zile ulikuwa ukipewa huku ni 50, huku umepewa 60, ubadilika. Sasa huyu hakuna kama yeye. Mimi wallahi nilikuwa nikimpinga, lakini nilikuwa nikimpinga ni hasadi tu, lakini hana yale yote nilikuwa nikiyasema ni urongo. Na haiwezi sasa kwamba hayo yasema sasa ni urongo. Abi Hanifa rahmatullahi alayhi alipotaka kupewa kazi ya ukadhi alinena, mimi sifai kadhi. Ikiwa mimi ni mkweli, basi mimi sifai kadhi. Ikiwa mimi ni mrongo, mrongo hafai kuwa kadhi. Kwa hiyo shati mkubali mawili, mkubali mimi ni mkweli. Kwa hiyo mimi kama ni mkweli nimemwambia ukweli kwamba mimi sifai kuwa kadhi, kwa hiyo mimi ni mkweli sifai kuwa. Au museme we mrongo, wafaa kuwa kadhi, wewe ni mrongo, basi mimi ni mrongo na mrongo hafai kuwa kadhi. Kwa hiyo mimi nitakuwa sifai kwa ndia zote mbili. Sasa mtu akikwambia bwana yeye alikuwa akimpinga yule, sasa amerudi tena akwambia bwana, ule bwana mimi nilikuwa nikimpinga ni uhasidi tu wallahi, lakini ule mtu ni kweli, yale yote nilikuwa nikisema ni urongo. Yaweza kuwa sasa ndo mrongo huko, aweza kuwa sasa hasa hawa wazungumzao kwa maslahi, hawa wazungumzao kwa maslahi, sababu wao henda maslahi yakigeuka na wao wakafanya nini? Kigeuka. Sasa mara nyingi tumo likiwa si la halali, kuspendi kwake pia hakui kwa halali. Utaikuta we mzito katika mambo ya halali, mambo ya faao, mambo ya pendekezao, mambo ya Mwenyezi Mungu. Ingawa mimi nataka niwaambie kitu kimoja, usiogope kusaidia jambo ambalo kwamba dhahiri yake ni la Mungu, hata kama limekuwa si la Mungu, wewe utapata ujira wako wa kimungu. Kwa mfano, kuna imamu yaswalisha msikitini. Nisipige mfano nikaonekana labda mimi kwanza si imamu, mimi na kibula hichi pamba na moto, mimi kazi yangu ni darasa. Mimi kwambia hawa maimamu waswalishao vijana wana sauti nzuri miskini, utakuta mara nyingi manake wewe ukifanywa homework, hebu tuambie ni wafanyikazi gani mshahara wao duni, sema maimamu. Usizengee huku wala huku, usizengee huku wala huku. Hakuna mtu ambaye kwamba ana mshahara duni kama imamu. Hii ndio kweli. Ni baadhi tu ya watu ukiwaona wewe, lakini 98% ya maimamu hawana mshahara. Na kinyume na dini nyingine, katika dini nyingine hakuna wenye mshahara mzuri kama maimamu wao, na ndio ukaona kila siku kila mmoja hutaka kuidai. Sisi hucha haswa kuwa maimamu, wao hukimbilia kuwa kiongozi wa ile sehemu ya nyumba ya ibada. Sisi hucha, manake ukimwambia mtu bwana kuna msikiti utakujengwa, ni hata bwana hapa hapa mnapofanya hapa. Kwa nini? Watoto wangapi wale? Utafika 12, manake hata 20 hawezi kuitaya. Ndio hiyo hucha hucha hucha. Na subhanallah, jamanini Waislamu tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mtu atajenga msikiti wa milioni 50 au milioni 10, amweke imamu wa 15,000. Atafungua kampuni ya milioni, msikiti si milioni 15, imamu ni 15,000. Atafungua kampuni yake yeye ya milioni 8, ule anayesimamia anaitwaje mwenye kusimamia? Meneja. Ule meneja atalipwa 300,000, 500,000. Asimamia wa Mungu Asimamiao la Mungu hastahiki, asimamiao lako wewe la dunia ndio anaostahiki. Jamanini, tutakwenda kuchomwa, jamanini, tutakwenda kuchomwa. Kisha wewe ule umlipao 400,000 500,000, akibadilisha gari kila miezi mitatu, huu saizi unijepea, hukukosesha raha. Ule imamu wewe uko pale pale, mashallah, tena humsifu wewe, mashallah, imamu huyu hana tamaa. Hasa awe na tamaa afanyeni? Ulikuwa ataka tamaa yake afanyeni? Si haki. Lakini ni hayo. Sisi kule kwetu Amu kuna msemo usema za maini hufia maini na za motoni hufia motoni. Kilo umbwa maini kitakufa kule kule maini. Wewe kuona samaki kitakufa kule kule maini. Na kile umbwa motoni hufia mule mule ndani ya moto. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ikiwa wewe chako si kizuri huwezi kufanyia mazuri, atakupeleka huku na huku. Utaona wewe wakati likija wimbi la jambo ambalo kwamba silo la kisawa sawa au lina walakin, huoni uzito kusaidia. Wakati jambo ni kheri, utanena wamezidi nao hawa, kila siku mchango madrasa hizi. Lakini ukiambiwa skuli hujali, uko tayari wewe utatoa mchango wako na utashirikiza madrasa. Haa bana, kuna madrasa ya tahfidhi alqurani, nao wamezidi mno, hoyo hawayahifadhi mambo namna hiyo, wameshika tamaa. Si makosa si yako. Mungu hataki wewe ulisaidie jambo lile. Kuna mtu atamtoa huko, aya asaidie. Mtu ingia msikitini akaona feni haifanyi, la la, basi zile feni hata hawezi kuzitengeza. We nena bana, hii feni mmekuya nayo hii, naona haifanyi, badilishani. Kwani wewe umbadilisha nyumba ya nani? Ha? Basi lakini ingawa wale wasimamiao ni haki yao na wameshindwa, wawaambie wengine. Lakini uzuri zaidi wewe yani pigania nafasi. Sahaba alikuja Madina akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, alikwenda Furs, Persia. Aliporudi kule Fursi aliona katika nyumba zao za ibada huangikwa kandili. Kandili sasa kazi vijana wa sasa kandili. Mwajua kandili? Si wa sasa, wa sasa hawaziwi. Shauri yao takiani wao. Sasa zile kandili fanusi zile huangikwa msikitini. Ule bwana hakufanya kitu, alinunua kule, akanena sisi kule msikitini Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huingia giza giza, manake msikitini watu walikiingia giza giza mpaka asubuhi ndo we fulani, mi fulani na wewe salama. Manake ile yua ndo fanya watu mkafanya nini? Mukaonana. Ndio kaona Sayyidina Umar alipigwa panga alfajiri msikitini, Sayyidina Ali alipigwa, ulikuwa huwezi kumuona nani aliyoko msikitini. Jamani, sisi dini alhamdulillah tumeipata bojo, wendeni wetu mkula dharubu. Mtume siku hiyo sallallahu alaihi wasallam akiingia msikitini akaona kumewekwa kandili, akanena nawarta masajidana nawwara Allahu qabrak, umetung'arishia misikiti yetu na we Mwenyezi Mungu atakung'arishia kaburi lako. Hii silsila iko, lakini kwa nani? Kwa ule atakaye kutuma halali. Akituma halali, akiona jambo la ambalo kwamba la kheri lahitaji msaada, chap chap atafanya. Tena atatoa bisafai tawia, na roho yake safi. Lakini yule ambaye kwamba hakutuma la halali atafanya mawili, aweza akatoa, lakini sikiza mnung'uno ndani ya moyo, mimi msikiti hii mingine bwana, misikiti mingine mimi sipendi kuja kwa ajili ya hayo bwana. Wewe unkuja kusikiza darasa, mara umeitishwa mchango. Wewe kutoa, miskini ametoa na kulalamika. Umeona, lazima iharibu lile alilofanya yeye. Laitahu sakat, atamani wewe umetoa basi nyamaza, mwambie ya Rab nitakabalie basi. Hasubutu, si shati kwamba Mungu akitaka, ni shati kiwa Mungu akitaka. Kwa hiyo hakikisha kwanza umetuma vipi. Pili, hakikisha wakitoa wapi.
Hapa ndipo pazito. Endao skuli wampanga 300, endao madrasa 20 ya muhogo, vaskuli nkeki, madrasa muhogo. Miskini. Hii ndio hali, hii ndio hali. Lakini wewe kama ni kweli endao kwenye kusoma Qur'ani, mwanangu wataka nini? Mwanangu nikupe kitu gani? Kwa hiyo jamanini, tuwe na uhakika wa vitu viwili, namna ya kutuma. Usitosheke watuma kitu gani. Ikram kullu ikram ni katika njia ya kutuma. Ihana kullu ihana ni katika njia ya kutuma. Ya pili, ikram kullu ikram ni katika mahala ulipotoa. Angalia Mtume swalla sallam alimwambia sahaba rabihal bay', rabihal bay'. Alimwambia sahaba gani Ustadh Muhammad? Ni sahaba gani aliambiwa? Ile aya yazungumza minal mu'minina ishtara, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Huyu alitoka Maka kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kushikwa na masahaba kuambiwa jitana sa'luk, wewe ulikuja Maka maskini koko. Suhaibu Rumi, Suhaib Rumi, Suhaib Arrumi alikiitwa Suhaib Arrumi, miskini wala si Mrumi. Alishikwa tu alipokuwa kijana mateka, akapelekwa kule Roma kwa Marum, lakini alikuwa si Mrum, kawa yeye ana lukna katika ulimi. Akaja Maka, akazanywa Maka, akajikomboa Maka, akafanya biashara, akapata senti. Makureshi wakati wa masahaba hugura, Suhaib alipokuwa ataka kugura aliambiwa, hey, ulikuja hapa Saaluk, maskini koko, mtoka Lamu nkuja Mombasa una chochote, sasa unkuwa na mabuilding huku na huku. Ha, hutoki ustadhi, toka wewe tu. La haula wala quwa. Hii mila ya kikafiri, mila ya Kiislamu hakuna haya. Mtu amekuja si bidii yake. Kwani nyinyi mmekatazwa kuwa na nyumba hapa watu wa Mombasa? Sema nkuja kutoka Meru anunua ardhi, mbona wewe hukununua? Umekaa tu wewe ukaa msia tuna kazi. Mwendani wako fanya kazi. Mbona wenzako uzunguka na mikokoteni, wewe ulikatazwa uzunguka na mkokoteni? Yeye kwao ni hoko, huzunguka na mkokoteni, akalipa senti za nyumba, akapata na kula na kula kwake kimoya tu venzi tatu. Manake akiketi kwenye kula baba, wewe utanena ule, kuna na wengine wa kula, kumbe yeye pekee. Maana mashallah kuna wengine ukimwona ametia chakula utasubiri wenzake watakuja saa ngapi, kumbe mwenyewe nchake pekee ushuka nacho, wala hafikiri kuwa ametia chingi. Hii jamani ni simila ya Kiislamu ya kuwa mtu amekuja amejitahidi, ametupokonya, amegrab, grabbing sio ndo mwaita kunyakua, sawa sawa, lakini la amezipata za kuzipata kwa ndia ya kisharia, amefanya biashara. Eo Mombasa hapa samaki uzanywa na mtu licha kuwa ataweza kuoga baharini, hata kwenye swimming pool ukimtia yeye na nanga atazama mwando yeye. Fadhali nanga uchelewa kuzama, na ndio muuzaji mkubwa samaki hapa. Kisha nyinyi mnene hey, hey, ha? Tumelala sisi. Kwa hiyo Uislamu umemruhusu yeye afanye, amejitahidi akafungua biashara akaendelea, sisi tuketini tu. Imekuwa soko kubwa, wewe ukiuliza utataiwa ina lenyewe halisi licha kuiwa mai ya bahari, hata mai ya birika la choni hayui. Kizaliwa amezaliwa kwenye makeni na mifereji. Hii ndio mzanyaji samaki mkubwa hapa Mombasa. Kwa hiyo huyu Suhaib akawacha mali yake Maka, akawaambia sikilizeni, mimi niko tayari nitawapa haya mali. Si tatizo ni haya mali kwamba mimi nilikuja hapa maskini, kwa hiyo nyinyi kubwa lenu mwanikataza mimi kuondoka kwa sababu mimi nina mali. Haya mali yangu nenda kwenye Equity Bank utayapata, sijui Gulf Bank utapata. Zamani ilikuwa hakuna hizo benki, yani ni kufukua, ufukua mahala fulani ukazika ndio benki yako, ukafukua mahala fulani ukazika ndio benki yako. Nendeni mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani, mtayapata hayo mali. Na kweli wakaenda wakamwacha. Sasa huyu huku alijikomboa kwa mali. Mtume swalla sallam alipofika Madina alimwambia rahba halbay' ya Aba Said, kitu kama hicho, Lakini ilikuwa ni Suhaibu Rumi. Yani ile biashara walioifanya, biashara gani hakununua? Ile wewe kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umetoa kwa ajili upate dini yako ihifadhike, umetoa kwa ajili ya dini yako isalimike. Yo watu hutoa pesa kwa ajili ya kwenda uzunguni, kinyume. Watu walikikimbia mahala hakufanyiwi ibada, ende panafanyiwa ibada, yo mtu hukimbia. Wewe wajua alojenga msikiti wa kwanza ndani ya Sao Paulo, watoto wake wote wamekuwa mulhidina. Yeye ndo mtu wa kwanza alojenga msikiti Sao Paulo, Brazil, watoto wake wote wameritadi. Subhanallah. Yeye ndo alojenga msikiti miskini, lakini wanawe wote waliritadi. Hatari. Sipigania tu mimi nitatamani mpate pasipoti ya Uingereza sijui wapi Ulaya. Wewe uko kwenye mahala neema hapa, fanya kheri utakavyo, hakuna kuulizao, hakuna limiti ya kheri. Leo kuna watu kule licha kumpiga mtoto wake hata kumkataza mtoto akija, "Daddy, this is my boyfriend." Oh, you are welcome. Ufanye nini sasa tena? Aweze kukwambia mom, bring her, bring him, sijui ndo mpe naye juice. Mama hilo kataa, uangalie haendi. Lakini hapa urongo, alhamdulillah, mpaka sasa namna tulio, kijana hawezi kukufesi namna hiyo. Wasokuwa na adabu vijana atakwambia tu ba, huyu ndo nitakaye kumchumbia mimi eh. Lakini aje naye nyumbani hivi live live, haswa mtoto wa kike akulete mwanamume live live, utamtwanga ngumi umtoe na meno, na hakuna la kuwa, kwa sababu serikali ya kwetu kijana chako wewe kama baba waruhusiwa umtwange, mwalimu ndo haruhusiwi. Lakini mimi mtoto kama wangu, nitakutwanga tu, kutwanga kisawa sawa. Sasa wewe umvunje heshima kisha mimi nikuate. Serikali ya kwetu alhamdulillah, mzazi kwa mtoto ameruhusu twanga yeye, kula yeye bakora vizuri. Mtu kando ndo hafai kupiga mtoto wa watu, lakini mzazi kama mzazi kwa mwanawe, bora tu ithibiti kwamba yule kijana amebeba jina lako, twanga yeye, kwa nini akose heshima? Lakini alhamdulillah, sasa hapa twapata darsa ya Suhaibu. Kwa nini Suhaibu alipolitoa mali yake kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu ameandika uandiko ndani ya Qur'ani mpaka leo twasoma, inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, kwa sababu lengo bi anna lahumul janna, Mungu atakuwapa pepo. Mungu akitaka kukupa pepo, ukitaka alama yake, angalia wewe watoa kwenye ndia gani, watoa kwenye mambo gani. Sitoe darasa hili mkaogopa mkaona labda ustadhi baada yake hapo kuna haya, kuna mchango fi sabilillah, lakini nakufungulia ndia ujue, usiwe mzito. Ukiona mahala hapa pa kusaidia mpa Mungu, toa, hata kama yeye amekudanganya, Mungu wewe hakudanganyi. Mathalan, umeingia msikitini ukasikia shekhe wa ndani ya ule msikiti asema, jamanini, msikiti tutafanya kadhaa kadhaa kadhaa, kumbe maneno tu, hawataki kufanya lolote. Wewe ukatoa, yeye akaona amewadanganya wale maamuma au wale maratibu, lakini wewe kwa Mungu hukudanganyika, utapata kile chako uliokitoa. Sio umetoa kwa ajili ya Allah, utaipata vile vile, na yeye angalia kibati chake atakachokipata. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wangu mgonjwa, mtoto wangu mgonjwa, sijui nani yangu mgonjwa, sijui mamangu mgonjwa, miskini wengine na huua na watu, huua na watu. Wewe usibabaike. Wewe ukiwa umemwona umeaminika, mpe. Yeye ikiwa hakuaminika, lakini wewe kwa Mwenyezi Mungu umeaminika. Naam.